Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhawifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ikhwata al-iman, awalan usikum wa iyaya binafsi bitaqwa Allah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Al-aya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana. Wapenzi watazamaji, leo naomba mada yangu ianzie katika Suratu Baqara na kitabu Al-Quran Al-Karim Jalalain. Wattaba'u, na wakafuata watu, ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wakafuata watu yale ambayo waliyafuata mashetani katika kuyazua juu ya ufalme wa Nabii Allahi Suleiman, kumzulia kwamba Nabii Allahi Suleimani alikuwa ni mwanga, alikuwa ni mchawi. Wama kafara Suleiman, Mwenyezi Mungu anasema na hajakufuru Suleiman, kwa sababu anayefanya amali ya uchawi amekufuru. Walakinna shayatina kafaru, isipokuwa mashaitani ndo walokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Yuallimun imetumika ya yufidu istimrar, fi'lun yufidu istimrar, mpaka sasa bado wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, na huo uchawi wenyewe uliteremshwa juu ya malaika wawili hawa bibabil, katika nchi ya Babil, Haruta wa Marut, ambaye alikuwa ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, na hawajamfundisha hata mtu mmoja yoyote mpaka wamweleze, innama nahnu fitnatun, sisi ni mtihani kwenu, kutizama utiifu wenu. Fala takfuru, usikufuru kujifunza kutoka kwetu uchawi, utaharibikiwa akhera weye. Lazima amweleze mtu, lakini watu na tamaa bwana. Fayataallamuna minhuma, wakajifunza kutokamana na wawili hao, watu wakajifunza uchawi mbaya, na huu uchawi ndo ninaufuata huu, ma ule ambao yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, uchawi ambao unafarikisha kati ya mtu na mke wake. Sihru ya farqa, ya kuvunja ndoa iko. Nafikiri ni Imam Bukhari katika hadithi yake au Muslim kaieleza, nilivyotizama katika Tafsirul Azim nilikuta kule. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum, nimeruka Wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, na hawawezi bwana kwa uchawi huo kumdhuru mtu yoyote mpaka idhni ya Allah. Kwa hiyo hata wachawi wanatawakal kwa Allah. Allah akitia saini na kwa mtihani kwako. Kwa hiyo pia hawawezi mpaka Allah atie idhni kama mtihani kwako. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum, na wakajifunza vinavyowadhuru wala haviwapi manufaa yoyote, haviwanufaishi. Walaqad alimu, na hakika wamejua wanga, wachawi, watu wa sihiri wamejua, Laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kwa vile walivyovinunua akhira hawana chao. Walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, na ni kibaya sana walichouzia nafsi zao, ya reti wangejua. Walau annahum amanu, ya reti wangebakia kuwa na imani, wangeamini, wattaqau, na wakamuogopa Mungu, wasifanye mambo ya sihiri na kujifunza sihiri. La mathubatun min indillahi khair, basi fungu kutoka kwa Allah kwao ni kubwa, ni bora. Lau kanu ya'lamuna, ya reti wangekuwa wanajua. Kuna michezo siku hizi imezidi sana, na michezo hii imeleta katika darsa hili nifafanue hii michezo, alafu pia tuwaelekeze watu wafanye nini. Michezo yenyewe ni hivi, kuna matatizo hapa. Nilikuwa nataka tu kuthibitisha kwamba uchawi upo, umedhukuriwa ndani ya Qur'ani, na uchawi uko wa aina nyingi sana. Kule kwetu Tanga kuna tabia, na si Tanga peke yake, mtu akioa ile siku ya harusi hafanyi kazi yule baba kwa mkewe. Hili tatizo nitaka kulizungumzia. Siku zote tunazungumza nguvu za kiume, lakini leo nataka kuzizungumza zile zilizotokamana na sihiri. Zipo. Kuna baadhi ya watu siku ya harusi akioa hushughulikiwa, hutengenezwa, basi huyu hawezi tena lala na mkewe. Na mimi kwa macho enzi hizo niko mdogo, watu kadhaa nilikuwa nawajua wamefanyiwa sihiri hizo, hakuna ndoa hapo maskini. Mtu alikuwa vizuri, lakini mara tu hashughuliki tena. Naomba unipe masikio, hasa wewe ambaye Allah hajawahi kukupa mtihani wa nguvu za kiume, huwezi kunielewa kwa sababu unaona hili jambo linawezekanaje. Sasa atakayenielewa ni yule ambaye hana nguvu za kiume, zimezima ghafla, na wewe Mungu akusalimishe, lakini utakuja kunielewa siku ukija kukutwa na mtihani huu, japo sikuombei, lakini maneno haya yatakuwa kiliwazo kwako. Unajua jambo ni tatizo ikiwa hulijui, lakini ukishalijua haliumizi kichwa sana. Watu wanafeli siku za kuoa. Sehemu ya pili wanapowezwa kwenye uke wenza. Kwenye uke wenza kuna baadhi ya wababa ameambiwa na mke wake, tutakuona sasa huo uume wako utafanya nini wewe. Wanaachana na habari hakuna. Au anamwambia utaona kama huyo bibi mdogo utastareheka naye, starehe utazimalizia hapa kwangu, akija huku mpya, lakini akienda huko hakuna chochote. Na huyu mtu hushangaa, mbona mimi naswali nafunga, ina maana shekhe nini hasa? Hasa kama mwanaume kweli, haya kashughulike sasa. Mtu hubakia tu nini hii, nitakueleza. Lakini pia japo hawa siwatetei sana, lakini adhabu aliopewa haistahiki kupewa adhabu kwa njia hiyo. Wazinzi wanaotembea na mabinti za watu na wake za watu, wengi wamewezwa. Billahi alaikum, anshudukum billah, ni kuapieni kwa Mungu, kwa sababu mimi nashughulika sana na mambo ya dua. Nimepata ripoti hizi mara kadhaa. Binti mdogo mbichi kaachika, haya imekuwaje umeachwa? Ambia naumia sana na mume wangu nampenda sana, na sisi wote wadogo, kwa nini mmeachana jamani? Mnavyopendeza mkitizama. Ambia naam, mke wangu, mume wangu alinsaliti, akaenda kwa mke wa mtu mwenyewe akajua, akapigwa tego, hafanyi kazi. Tumemshughulikia hospitali zote, visomo vyote. Sasa ikabidi aniache tu, na mimi ndo kwanza nilikuwa mwari. Sasa nishamjua mwanaume naishije. Ndugu zangu wasema basi tuondoke akhi, ili tatizo hili ulijue lipo. Amir al-Mu'minin Umar pia alisema mtu akiwa na tatizo hili apewe distance mwaka mzima, make ndo ndoa hivyo, ajishughulikie. Baada ya mwaka mambo hajaeleweka, basi tutajua mlango mwingine. Na maana Amir al-Mu'minin anajua hizi kesi ziko.
Hizi kesi ziko. Haya sasa mwasemaje? Watu washawezwa, tunyamaze kimya. Sisi kama watu wa kuizungumzia dini na tunadai Uislamu wetu na kila kitu, waende wapi hawa? Asikufiche mtu, hakuna kitu kinachozuzua akili na kukuondoshea ladha ya maisha kama kushindwa kumudu tendo la ndoa. Unajua, naongea na hisia na yule ambaye hasa wewe unayetizama TV yako, wewe ndio utanielewa vizuri. Wewe ambaye hujai kupata mtihani huu huwezi kunielewa, lakini kihisia yule ambaye Mungu kampa mtihani huu anakata tamaa bro kwa mambo mengi. Hata kama anaijenga nyumba yake anajizomea, sasa inaijenga ili iweje? Alafu makeke ya mwanaume, ule urujula, ukimwona mwanaume ananongwa. Hii research nimeifanya mimi, maana siku zote nasema wanachuoni wamesema. Sasa hii research yangu mimi. Ukimwona mwanaume kiburi kwa mkewe, wewe utaniambia nini? Mume huyu mkorofi. Yaani ukimwona kiburi kiburi, wewe ana nguvu nyingi za kiume. Yaani mwanaume ni jabari, ana maneno japo hatumtaki awe hivi. Hajiamini kwa pesa, ana nguvu za kiume. Zikifa tu anakuwa mnyonge. Wallahi lazim. Yule mke alokuwa akiongea kwa majibu makali naye, vipi sasa inakuwaje? Yaani mpole kama kamgoma, hana ujanja tena, jeuri imeisha. Hata akifokewa na yule mke amzabe kofi, sasa hivi anacheka, acha bwana unaniumiza, usiniambie hivyo bwana. Anakuwa mnyonge, anajifungia ndani, analia, haonani hata na marafiki. Ujanja umekuwa. Sababu babako ni nini? Unanipigia kelele ya nini mimi? Na kuna wengine wamepata pressure. Wamepata pressure, make wanawake wengine hawana subira. Ambia wewe katika wanaume utajihesabu wewe. Angalia, ndio unamkuta mtu, mimi nanyanyaswa sana na wife. Haunyanyaswi bro, mgonjwa. Mgonjwa. Haunyanyaswi, mgonjwa. Na unakuwa nanongwa neno moja tu dogo tu unalitafsiri tofauti. Ukimwona tu akiongea na simu na mtu ushanianzia dharau, kwa sababu huwezi kummiliki, na huu ni mtihani. Raha ya mali bwana, asikufiche mtu eti la haula wala quwwata. Wanawake ni maua yetu. Sheikh Saibu, mtu akienda kununua gari, inshallah leo nimenunua renji. Yaani cha mwanzo anachokifikiria akilini, pembeni anakaa waifu. Lakini ukifikiria mzigo hamna, sasa hiyo gari yenyewe ya nini tu? Tanunua tabajaji, mchezo ushaisha. Huna raha. Huna raha. Na unamkuta mtu hapo swala zake zinakuwa za khushu, Mwenyezi Mungu usinipedheshe. Nimeshakutana na mtu, bora nife shehe, bora nife. Nikamwambia wafaje? Hamna mambo shekhe. Huu ni mtihani mkubwa sana. Sasa hawa wanaozini wake za watu, mitego wanaowekewa, wanachukuliwa. Mtu mmoja, basi kazi yake ndogo, wenyewe wanavyorogezana. Bwana Sheikh, huyu nimfanyeje? Katembea na ukome. Kutembea na wake za watu si jambo zuri kabisa. Ndio maana naambia zinaa ni haramu. Utakuta mtu anasemaje, shekhe huyo wala usimpige risasi wala usiende mshtaki, utafedheheka. Na huyo mke wako usimuache. Huyo kazi ndogo, tafuta jina lake na umri wake, keshaisha na umeisha kweli. Darsa iliyopita nilisema na wachawi wanatawakal kwa Allah, na Allah dua ya alodhulumiwa hata awe si Muislamu, Allah huikubali sana. Sasa kwanza wewe umedhulumu mkesi wako, na hao wanamuomba Mungu kwenye kilinge cha uchawi. Jina lako kamilifu litatafutwa hilo. Angalia kwa Tigo pesa yake utalipata tu. Watu wale utafikiri wataka kutumia pesa, watafuta jina tu. Watafuta jina tu. Na kuna sihiri alhawatif. Sihiri alhawatif, mtu humwambia mke wake ongea naye jambo moja tu, nisije nikakuadhibu. Sasa yule mwanamke anakughuri, halo dia, na niambie, ile niambie, sauti kwenye kibuyu kuchambia, basi ashaisha kazi huyo, kishaisha kazi yake. Huku na huku, kila ukijaribu, aya we, Mwenyewe unajitangaza, mbona sielewi shekhe, naomba mdalasini na asali. Kila saa unauliza, utazinywa hizo? Mwisho kabisa unamtafuta mwenye mke. Alo bro, uko wapi? Uko wapi? Mwambie utakwenda kupigwa panga, wacha nipige, lakini na huzuni aisee, mtihani yule kanitengeneza. Na unatengenezwa kweli. Na wengi vijana wabichi wadogo wadogo, kwa sababu ya tamaa wamekwenda na maji. Si mambo tu ya kuhadithiwa, na inasikitisha, tutulieni, kwa sababu tunawayumbisha hawa mabinti. Umemuoa binti wa watu mdogo, mbichi, mzuri, ushaanza kumwonyesha raha ya ndoa, pengine umefanikiwa maisha yako, unamtia kwenye majanga na tamaa yako na wake za watu, tayari sasa hufanyi kazi, inavunjika hii ndoa kwa sababu hawezi kustahamilia. Shaza kwengine, pengine baba huyo asipende. Kwa hiyo kwa kweli hilo ni tatizo. Kwa hiyo jambo la kwanza, watu wakiingia kwenye harusi wanashughulikiwa zile siku za harusi, na ili la kushughulikiwa kwenye harusi silitaji ili watu wasifanye, nitataja tu tiba yake. Lakini pia jambo la pili ni watu kutembea na wake za watu au na mabinti za watu wanaosoma. Lakini jambo la nne jamanini, sisi ambao hatukubahatika kuwa na majumba yetu bado tunapanga, muonye mke wako. Tunajua taaluma ya ndani vinatakiwa vipatikane vitambaa viwili, kitambaa cha baba na cha mama. Siendelei, ushanifahamu ni vitambaa vya nini. Sasa hivi vitambaa ni vitu hatari sana. Mke wako anaenda kuanika nje, mara anaanza kupiga kelele, kitambaa kimoja kimepotea. Sio kimepotea, kimepotea na nguvu za mumeo hicho. Hivi vitambaa navyo kazi yake ni rahisi, kwa sababu sisi hapa tunasilimisha mpaka wachawi. Kwa hiyo tunahoji hasa unafanyaje? Maana kujifunza uchawi ni haramu, ndio maana hatutaji. Bwana shekhe, hii kitu chepesi, ukifanya hivi kufanya hivi. Kwa hiyo pia watu ambao wafuatilie tu historia, vitambaa vyao wanavyojisafishia, upotevu wao, hili limekuwa tatizo, limekuwa tatizo kubwa. Tishio jengine baya katika mambo haya ya sihiri, kwanza wachawi wasilimu wamuogope Allah, amali yao ni mbaya. Wallahi, unamkuta mtu ana mke mzuri, ana wake pengine wanne. Huyu mtu maisha yake, umri wake, kwanza hana sifa ya kupoteza nguvu za kiume. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mtu huyu hana maradhi yanayopoteza nguvu za kiume, hana sukari, hana presha, hana ulcers. Jambo la tatu, hana stress, hana ukali wa maisha, mzuri kabisa. Lakini utakuta hajawahi kuwa na historia ya kuwa mdhaifu. Ni kijana, Mungu kamjalia maumbile yake mazuri, ana power, isipokuwa kwa mke mmoja tu, tena inakuja fajatan ghafla, na akimkurubia mke huyo, akigusa tu basi ina flati karibia wiki nzima mpaka kwa ahali zake wengine. Hizi ni sihiri hizi. Mabinti ni waase, ndoa isiwe sifa. Kidogo tu ushatupia kwenye WhatsApp, angalia mume wangu kanunulia hichi, angalia, yani hii ajabu ria hizi, kitanda kile, watu wazima hawajapata maisha yako. We ni hadithi unajawa mdomoni tu, fulani fulani anafaidi, watu wanakushughulikia. Mara nyingine mahasidi wanasema wallahi na hapa hiyo ndoa atatoka. Shangazi, mamdogo, mamkubwa hawakutakii kheri mara nyingine. Kwa hiyo pia mabinti wengi wamewezwa, tena wengine hawana hata haya, kulingishia tu bedding room kwake kuzuri, anaingiza mpaka ndugu ndugu wasohusika sana. Njoo uone kitanda alichonunuliwa, angalia, mara anaingia mtu kaiba nguo ya ndani, inaenda kushughulikiwa. Hawa ni wengi, hawa ni wengi, tena ni wengi kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wababa akigusa sehemu hiyo, na miongoni mwa kuishiwa nguvu kwa njia ya sihiri, alama yake ni kama ifuatavyo. Alama yake, mtu akimkaribia yule mke wake anashikwa na ganzi ghafla sehemu za siri, tena ganzi kubwa mpaka na hujihisi hana hamu na maumbile yote hunywea kwa sekunde. Ukijua sihiri si kitu kizuri sana. Sasa leo inshallah kheri, naomba nisaidie jambo hili, naomba nisaidie jambo hili. Lakini sasa tumetaja ishu ya kina baba, nitagusa kwa mbali tu kidogo, hata wale ambao make mwingine najua atapiga simu, shekhe, mimi sasa sio sihiri, lakini naona tu, mimi naona tu sina power.
Sasa nielezee matibabu kwanza. Wewe mtu ambaye umekosa pawa, wewe mtu ambaye umekosa pawa kwa njia hizo, wamefanyiwa sihiri kwa njia hizo, na mara nyingine inawezekana pia wewe ni mtu mahiri kwa mkeo, yule mke wako akakusifu bila kusema mashallah. Ili nalo lisikilizeni sana. Kuna baadhi yani mke wake mpaka analia kwa raha anayompatia, kisha yule mke husema, mume wangu katika wanaume wote hakuna mfano wako, siamini. Baada ya hayo maneno siku mbili tatu, huyu si mwanaume tena, hasadi mbaya ya mke wake. Hili nalo limewatokea watu wengi. Sasa kama ni hasadi, unamkuta mtu anaanza kutafuta madawa ya ajabu anatumia, mwisho ndo anajipoteza kabisa network. Kwa hiyo kwanza ni shauri jamii, mambo ya kichawi yapo sana, isipokuwa mtu asianze kuchukua haraka matibabu mpaka ajue wapi amejikwaa, tatizo ni nini. Waweza ukaondosha tatizo kwa njia sio, ukazidisha hilo tatizo. Ukatumia dawa za mtu bure, kisha ukamtuhumu hata hazijanisaidia, nishatapeliwa sana, kumbe unachotibu sicho. Hii ni sekta muhimu, na hakuna hata mtu mmoja atadharau kwamba ina nini, wacha tu iwe. Hakuna atakayedharau. Hivi sasa watoto wako wazuri sasa hivi waende wakalelewe kwengine, mama yao anadai talaka, utachanganikiwa, unakonda hapo hapo na utaumia zaidi ukiwa kijana mdogo, kijana mdogo. Kwa hiyo tujifunze kupitia jalsa hii ya kheri inshallah taala. Mara nyingine hizi durusi tunazitoa jamii ipate kufahamu, sio kwamba muda wote tu ni wa kutafuta hela jamanini. Yapo kweli, yapo kweli. Maana yule ambaye anajiona mzima hana haki ya kuumwa, hapo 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 hela tu. Na hela tutapata pia, si elimu bwana. Hela tutapata, lakini lazima tuielekee jamii kuifahamisha vitu kama hivi. Lazima ielekewe jamii. Wallahi hata nchi yetu ya Tanzania angepatikana hata mashehe 10 wale wakubwa wakubwa wakaishika kisawasawa hii habari ya tiba hii na majanga kama haya, watu wengi tungepona sana. Kuna majanga kweli kweli, kuna watu hawana raha katika maisha yao. Miongoni mwa mambo mazuri, idkhalu sururi ala almuslim, kumwekea furaha ndugu yako Muislamu. Mtu ambaye amesibiwa na athari ya mashetani, amesibiwa na kijicho, jambo la mwanzo kwanza, jambo la mwanzo kujiagua hali hiyo. Nimeshakueleza, ukiwa una matatizo ya kisihiri ni ganzi, ni ganzi kukamata sehemu hiyo, hii ni alama ya sihiri. Bila shaka kitu cha mwanzo kabisa lazima uoshwe hasadi na ufanyiwe ruqya hii, kwa sababu una sihiri wewe. Alafu usomewe aya za shifa. Leo sio ukurasa wake. Ama dawa ambazo tumeziandaa, ruqya unaweza ukasomewa hata online. Dawa ambazo tumeziandaa kwa yule mtu ambaye amepata hiyo athari, mtu ambaye amepata hiyo athari. Dawa ya mwanzo ni dawa hii ambayo inaitwa Dukhan. Hii ya Dukhani hii itakiwa mtu achemshe. Akishaichemsha hii ina mvuke mkubwa, alafu vile vile vitu vilivyoandaliwa vinaondosha sihiri, ila anatoa nguo zake mpaka joto linapanda huko. Hata huyo mke wako kama unaye ndo alosababisha, naye ajifukize ipande huko, iondoshe sihiri hiyo. Halafu vile vile dawa yake ya pili, kuna dawa hii inaitwa Tarjimu Saqima. Hii Tarjimu Saqima pia inaondosha hali ya sihiri, lakini hii si sana, ila dawa baada ya hapo ya kisomo ambazo watakiwa azitumie ni dawa hii inaitwa Dhuful Jinsia, kwa sababu amejeruhiwa katika nguvu, lazima abusti na dawa inaitwa Dhuful Jinsia, na dawa yake ya pili inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa, na dawa yake ya tatu inaitwa Maulidatun. Huku anapata kisomo chake huyu ni cha siku 3, si lazima cha siku 7. Na huyu ikirudi hairudi kidogo kidogo, inarudi tu ghafla, anakuwa vizuri sana. Hili ni tatizo la sihiri. Ama mtu mwingine ambaye anaweza akawa na tatizo hili la kina baba ni kama ifuatavyo. Kikawaida tatizo hili ni kubwa duniani. Wanasema katika wanaume 7 basi wanaume 3 mpaka 4 wameshashikwa na athari hii.
Na ili tatizo linaanzia changamoto zake kuanzia umri miaka 35 mpaka 47. Miongoni mwa matatizo ya kina baba pia inasababishwa na umri. Yale maneno ya kusema bwana, ng'ombe hazeki maini si kwa kabila zote. Wengine kwa sababu ya umri hawawi kama zamani. Hawawi kama zamani. Hii inasababisha pia vile vile mtu kupungua pawa zake. Lakini pia kutizama machafu kunasababisha, kukithirisha zinaa kunasababisha, na mtu kufanya masturbation. Miongoni mwa alama ambazo nilishawahi kuzitaja zamani, leo sina muda nao, alama za mtu kupata upungufu, dalili zake, mtu kuchelewa sana kufika kituoni kwake au asifike kabisa, mtu kufanya habari hiyo na kuchoka sana na usingizi hapo hapo au viungo kuuma. Hizi zote ni katika athari hizi. Sasa kutokamana na tatizo hilo, mtu akiwa amelipata tatizo hili, ili mtu asiwe na matatizo haya, na mshauri atumie dawa zifuatazo. Jambo la mwanzo, mtu ambaye amepata athari au hataki, maanake hizi dawa ni tiba afu ni kinga, mtu aishi katika mfumo huo. Jambo la kwanza lisikilize, fanya mazoezi dakika 30 kwa siku. Mtu afanye mazoezi dakika 30 kwa siku. Mazoezi yatamsaidia sana kuwa fiti. Zamani mimi nilipitia pitia shule hizo za makomfu zamani, nilikuwa simuelewi mwalimu kwa sababu nilikuwa mdogo, akisema pia wanaume wanakuwa vizuri, nilikuwa simuelewi. Lakini mazoezi pia yanasaidia sana, yanasaidia sana mtu kuwa vizuri. Kitu cha pili, kula vizuri vyakula asili. Vyakula asili. Vyakula asili vyenyewe ni kama vifuatavyo. Kula ndizi mbivu, kwa sababu ndizi mbivu ina vitamini B complex. Asali, parachichi, tikiti maji hasa mbegu zake, komamanga na supu ya pweza. Hebu lete ile supu yangu niwaoneshe watu ili utibike hizi habari. Unatakiwa ule matunda yafuatayo, utakuwa vizuri weye. Kitu cha mwanzo wenyewe wanaita komamanga, tunda la peponi. Hili ndo komamanga, hili lishamenywa. Wa baba isipite siku ule komamanga angalau. Bismillahirrahmanirrahim. Matunda mazuri haya. Ule komamanga katika matunda yako kwa siku usikose. Inawasaidia sana wababa kuwa imara. Kila kitu kinatakiwa kilindwe. Hili nalo ni gonjwa kama maradhi mengine. Mbona mtu akiwa na matatizo ya macho haulizi kwa nini macho yangu yakafa, lakini huko tu huku nako kutengenezewe mazingira. Kwa hiyo miongoni mwa vyakula komamanga ni kitu muhimu sana. Tunda la pili muhimu hilo, ndizi. Ukila chakula chako usikose ndizi. Ndizi haya si matunda yanayopatikana nje wala wapi, hapa hapa tunayo ndizi. Ule ndizi, ule ndizi Muislamu. Hata Allah, walillahi mathalul a'la, ana mifano ya juu zaidi. Pia huongea kwa mifano, ndio maana naonesha watu mifano. Kitu cha tatu, watermelon, batikh, bitikh. Hii watermelon hii mpaka matikiti. Sasa wacha nikupe kali ya matikiti. Hii bitikh anasema kule faambatnahu, katika sura gani ile jamani? Waswafati, tukamwotoshea Sayyidina Yunus ule mti wa yaqatin. Yaqatin, baadhi wanasema yaqatin ni mbitikh, ni mtikiti maji, kwa sababu tunda lake lina faida, linaliwa likiwa changa hata likiwa limekomaa. Nabii Yunus lanubidha bil a'ra, alivyotemwa kule fukwe, kwa sababu wanasema alikuja kama mtoto aliozaliwa, Na yale machafu machafu ya tumboni. Sasa yeye kakaa masaa 24 kwenye tumbo la chewa. Kwa hiyo alikuja akiwa sakimu, mgonjwa, hata kusimama hawezi. Akaoteshewa mti ambao una harufu, lakini harufu yake si mbaya, ila harufu yake nzi hawaupendi, ili wasiusogelee. Wakamgusa Yunus akachanika ngozi, ilikuwa dhaifu sana. Sasa akawa ule mti unamlea. Leo anakula, yani ndio ile anaanza dedede, anakula kidogo mbitwiki, unamtia nguvu. Hata baadaye mpaka akasimama anajipa mazoezi ya kutembea vizuri. Anakutana na kijana ambia, wewe mtu wa wapi? Fa min aina anta, wewe wa wapi wewe? Ana min qaumi Yunus, mimi bwana ilikuwa ni kaumu ya mzee mmoja aitwa Yunus, aliliwa na samaki ashafilia. Ambia wewe, mimi hapa sijafa. Wewe ndio Yunus? Ambia mwenyewe kabisa. Ndio najipa mazoezi na ya mazoezi kidogo, achia nguvu kidogo. Sasa hii watermelon, unaona hata ilikuwa biashara maarufu ya Jazal Firauni, alikuwa akiuza matikiti maji Firauni. Katoka Yemen kwa Masri anauza biashara hiyo. Tikiti maji hili sasa ukilila hasa hizi mbegu zake unakula. Hapo umetengeneza vitu hapo. Usiwe darueshi sana Muislamu bwana. Ukishakula tikiti maji, kuna kitu chengine kizuri hicho tena, uzuri wake mbegu yake inatibu mpaka saratani aina zote, inatibu ulcers ya aina zote. Tunda hilo avocado, parachichi, hili tunda nalo zuri sana kwa wababa, usikose parachichi ndugu yangu Muislamu. Naonyesha mfano lakini nakula kweli ule parachichi, sawa eh? Katika kula, wakati naenda safari yetu ya Tanga, wakati natengeneza gari nilicheka sana. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Sheikh Saimu akimhoji Sheria, mwingine anaitwa Sheikh Abdallah, akachomeka maneno, ambia mhoji kama amekuja na pweza kutoka Zanzibar. Nilicheka sana. Sasa si ya utani hivi vyombo, pweza yenyewe hii hapa Sheikh, pweza hii hapa, umeona hii habari hii, pweza hii, huyu mnyama mzuri sana. Basi huu mchuzi wake pia wataalamu wasema unasaidia sana. Inaonekana Wazanzibari hatari. Tunaona wana neema ya watoto. Sio kuzaa tu mtoto mmoja wawili, unazaa hasa. Unazaa hasa. Kila Mzanzibari mashallah, wale wanaofuatilia ukimuuliza watoto wangapi? 9, 10. Unywe pia pweza hawa. Kitu chengine hatari, kitu chengine asali. Asali. Muislamu utumie sana asali. Baba utumie sana asali, inakuweka vizuri. Kuila, uile asali. Uile asali. Kitu chengine, 70% sasa hivi duniani, 70% sasa hivi duniani wanatumia sana maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia yana vitamini nyingi, yana mpaka madini ya iron na mengine na magnesium. Lakini maziwa ya ngamia kwanza yanamsaidia mtu kumpa breki ya ile salasul baul, kichocho mkojo, watu wazima wasioweza kuzuia mikojo. Lakini maziwa ya ngamia, hata Allah alivyosema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, ngamia jinsi alivyo miujiza yake, yale maziwa ukiyatumia kwanza kabisa yanasaidia kinga ya maradhi yote kwa njia ya kujamiiana, maziwa ya ngamia. Lakini pia ni maziwa ambayo yanasaidia sana heshima ya kina baba, yanasaidia sana. Kabila kama za Kisomali wanatumia sana maziwa ya ngamia, Waarabu wanatumia sana maziwa ya ngamia, na Sheikh Othman naye anatumia sana maziwa ya ngamia kidogo. Hata Mtume Muhammad anatumia sana maziwa ya ngamia. Kwa hiyo mpate sunna ya Mtume.
Sayyidina Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alikuwa atumia sana maziwa ya ngamia, mpaka siku moja akatia nadhiri akasema, na alikuwa akiumwa, nikipona maradhi haya hakuna kitu ninachokipenda kama maziwa ya ngamia na nyama yake, najiharamishia. Allah akasema kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsi. Ni katika maswali Mtume aliulizwa Mayahudi, mani alladhi harrama ta'ama ala nafsihi, nani aliojiharamishia kitu anachokipenda katika vyakula? Akasema Israili, mzee Yakub. Kwa nini wewe Muislamu hunywi maziwa ya ngamia? Kunywa maziwa ya ngamia utakuwa baba mzuri, utakuwa baba mwenye asili. Si lazima kila siku ule vyote, angalau kimoja kati ya hivi. We mtu wa wali tu, wali tu, una nini we na wali? Lakini sasa, kwa hiyo nimesema fanya mazoezi, kula vyakula fresh hivi nilivyokuonesha. Kitu cha tatu, punguza mawazo na huzuni. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonesha tuwe tuna tabia ya kutabasamu. Stress, mutawasil al-ahzan, mtu kuwa na huzuni muda wote pia inamsababisha kupoteza amani ya tendo hilo. Tupunguze huzuni, maisha ni haya haya, tutafanya nini? Kuna haki zingine za watu. Waislamu haumtaki mtu mutawasil al-ahzan. Waislamu mtaka mtu mwenye kutabasamu. Hatumaanishi hata kama umefiwa, bwana pole, umefiwa na mtoto wake, nimefiwa. Hatumaanishi hivyo, lakini uwe unajigawa, sio huzuni muda wote. Lakini pia anasema tenga muda mzuri wa kulala. Hili ndo tatizo. Hili tatizo hili pengine hata na makameramani wanalo, kuedit mpaka saa 9. Binadamu lazima alale masaa 7 au masaa 9 yaumia, lazima. Lazima upate usingizi. Usingizi ni tiba. Siku yatakuja kuondoka mambo hovyo tu, afu baadaye unakuja kutafuta dhofu hapa, afu mwisho unalala saa 9 za usiku. Lazima ulale mapema. Punguza uzito na unene. Pia uzito unapoteza hiyo ishu. Dawa ya uzito pia iko hii hapa, Tarjimu Sakim tuliiweka, inaondosha pia uzito. Lakini kunywa maji ya kutosha, ukiweza lita 5 kwa siku itapendeza, lakini alimuradi utumie maji ya kutosha kabisa. Lakini pia mtu kufanya kazi mpaka akachoka sana bila kupata relax. Yaani kuna baadhi ya watu wanafanya maskini kibarua chake kuanzia 11 asubuhi mpaka saa 3 usiku, huyo hapumziki. Mwili kukosa mapumziko pia ni tatizo. Lakini tatizo jingine, epuka kuangalia picha chafu na kukithirisha fornicate, uzinzi. Uzinzi ukikithirisha inakusababisha hata ukamdharau mkeo. Sasa utakutana na huyu, utakutana na huyu, hili ni tatizo, uzinzi. Na kutizama picha chafu kunaondosha kabisa. Zile nchi ambazo watu wake wanatembea tembea sana uchi, basi hizi dawa zetu za kina baba tunauza sana, hawana kitu. Mwanamke anakuwa na thamani, ukimuona kile kidole chake tu, sasa ushaona paji azima hilo, kuna thamani gani tena? Lakini jambo la mwisho, jitibie sukari na pressure na ulcers. Nifunge maneno yangu kwa kukupa baadhi pia ya dawa hizi baada ya somo hili. Lazima nikupe kwa sababu nisipozitaja nitakuwa nimefanya nini? Shekhe, umeshaeleza hayo, lakini mimi hivi vyakula nitakula, lakini nishapatwa na tatizo, nitafanyaje? Kama umepatwa na tatizo, dawa ya kiasili ya sukari ipo. Kama umepatwa tatizo ya matatizo ya pressure, pia dawa hii ipo. Lakini pia kama umepatwa tatizo la ulcers, madonda ya tumbo, pia hizi dawa zake zipo. Kama una hali hizo jitibie, nyewe wenyewe ni mashahidi. Mtu mwenye maradhi ya sukari si mzuri sana kivile kwa mke wake. Sambamba na hivyo, dawa zingine za kina baba za kujiweka vizuri, ukiwa unaumwa unaweza ukatumia, au ukiwa humwi unaweza ukatumia. Hizi hapa. Hizi hapa pia mtu azitumie, hasa yule mtu ambaye amepatwa na matatizo. Kuna dawa moja tu sitaitaja. Hii ni mtu inamsababisha kukawia katika safari zake hizo. Hii inaitwa Nuzuli. Nishamaliza. Nimesahau moja. Pia mara nyingine mambo ya ngiri pia.
Yanasababisha pia hizo habari kuwa na shida. Mara nyingine mtu kupotea zile goroli zake kabisa, mingurumo na ile maumbile kushuka ndani kabisa, kupotea pia inamsababisha na kukosa ladha tu, raha ile ya tendo haioni. Huyo akiwa na athari ya ngiri atumie matunda haya, lakini pia vile vile atumie dawa hizi ziende kwa pamoja, dhofu pamoja na majra damu. Hizi akizitumia inshallah, amtangulize Allah mbele, amtangulize Allah mbele, atapona. Karibuni inshallah, tuongeze afya ya mili yetu na supu ya pweza. Wa ila liqa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.